Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, ni katika kituo cha taasisi ya Al Zim Ophanage Center kinachopatikana jijini Dar es Salaam katika eneo la Mbagala, ambapo taasisi ya Udugu Social Help Welfare imeweza kuzuru kituo hiki pamoja na kuwafariji watoto wanaoishia katika kituo hiki kwa kula nao chakula cha mchana na kuwapatia mahitaji mbalimbali. Akizungumza katika ziara hiyo, Bi Neema Maumba amesema.
Kwa sababu sisi sio taasisi ya kidini, lakini tunafanya mambo ambayo yanayogusa jamii, na watoto mayatima ni katika sehemu ya jamii. Kwa hiyo tukapata ushauri kwa mjumbe mwenzetu ambaye alishawahi kufika hapa, Hajat Zubeda Swai, akasema mnaonaje tukiwatembelea wale watoto wa kule Mbagala? Tukamwambia okay, sisi hatujui, lakini safari hii tutakwenda. Ndio sababu ya kutuleta hapa. Tukasema kwa hiyo bora tuende tukashinde nao, tule nao, tucheke nao, tupate nao furaha zao, tuwe nao pamoja. Kwa hiyo leo tumekuja kwa hilo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuta mengine na mengine kiasi ambacho tumejisikia kwamba I wish tungejua before hatujakuja tusingefanya hivi, yani tungechukua kama mzigo tulikuwa nao tukautuma, lakini hakijaharibika kitu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe, tutaweza japo kwa kidogo, sio kwa yote, lakini japo kidogo tutafikisha na sisi azma yetu kwa watoto wetu hawa. Tuombeeni dua watoto wetu, na sisi tutaombea Mwenyezi Mungu lilokuwa mnalitarajia liwe liwe, na nyinyi mwe watoto wazuri, na Mwenyezi Mungu atawainua inshallah.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa kituo hichi cha Al Zim Ophanage Center, Sheikh Musa Ali Musa, ameweza kuelezea kama ifuatavyo.
Kituo chetu hiki toka tunakiendesha, tumekiendesha katika mazingira mbalimbali, mazingira magumu sana na changamoto tunazo ni nyingi sana. Lakini faida ambayo ama mafanikio tulionayo kwa sasa hapa kituoni kwetu, tunashukuru kwamba watoto wote wako shule, wote wanasoma kuanzia nasari mpaka chuo. Mafanikio mengine tumefanikiwa kupata sema kujihifadhi kama hii ambayo imefika siku ya leo, japo sio rasmi kwetu, sio makazi ya kudumu. Hapa tumepanga, tunalipa kodi kwa kila mwisho wa mwezi, lakini tunashukuru alhamdulillah, tulikotoka sipo tulipo hivi sasa. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu katika mafanikio hayo. Lakini tumefanikiwa kufikisha watoto wetu watatu elimu ya juu ya chuo. Baadhi watasimama hapa watawasalimieni ambao tumeanza nao mpaka sasa wamefika chuo. Lakini katika mafanikio mengine tumefanikiwa kumpeleka mwanafunzi kutoka form 4 kuingia form 5, amefaulu. Lakini serikali ikasema kulingana na wastani wake waliokuwa nao na uwezo wake, na serikali pia ina makusudio yake kumchukua mtoto huyu kumpeleka pale ambako wao wametaka. Alibalance kombi na amefanya vizuri, lakini amepelekwa kwenda kusomea chuo pale IFM. Hivyo mwaka huu anaingia huyu bwana anaitwa Abdallah, atasimama atajieleza. Lakini tayari kuna kijana ambaye anasoma chuo cha diplomasia pale uhasibu, nafikiri mnakifahamu. Mbali na kuwalea watoto wetu hawa, tunapatia elimu ya ujasiriamali, tunafundisha kutengeneza sabuni za maji, batiki, kushona. Tunajikongoja taratibu hivyo hivyo, japo bado tuna changamoto katika vitendea kazi. Lengo ni kuwapa ujuzi huu ili wasije kuwa tegemezi kwenye maisha yao hapo baadaye. Elimu wanayosoma itawasaidia kujiongoza vizuri katika maisha yao, lakini hii fani pia itawasaidia kujikwamua kimaisha ama kiuchumi huko waendako. Afya. Ila kuna baadhi hawana bima ya afya. Katika hawa 60 ni wako watoto 20 tu ambao ndio wenye bima. 20 katika hawa watoto 60, 20 tu ndio wenye bima. Ila hawa wengine waliobakia bado hawajafanikiwa kupata bima. Ndio tunaziendea taratibu kupitia kwa wadau na watu mbalimbali.
Nao baadhi ya wanufaika wa misaada mbalimbali ambao wanaishi katika kituo hichi kwa niaba ya wenzao wameweza kueleza changamoto mbalimbali ambazo wanakubaliana nazo katika kituo hicho cha Al Zim Ophanage Center.
Kwa majina naitwa Jafari Shabani, ni kijana wa Al Zim Ophanage Center na kwa sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia Center for Foreign Relations, kipo Kurasini pale. Nipo ngazi ya certificate. Mimi nina changamoto katika swala la ada ambapo mpaka sasa hivi nimelipa shilingi 500,000, I mean 700,000 ndio tumelipa, lakini bado 515,000. Kwa mujibu pale tunalipa 1,200,000. Na kwa sababu sijafikisha kiwango imenilazimisha kuto kufanya mtihani wangu wa mwisho mpaka sasa hivi, ambapo ndo wenzangu wanaendelea yani wiki hii. Kuanzia wiki iliyoisha mpaka na wiki inayofuata wenzangu wanaendelea na mtihani, lakini mimi sijaweza kufanya. Nimeandika barua na wamenikubalia kwamba wananipa muda mpaka mwezi wa 9 nitafanya special.
Na nitaweza kufanya mtihani wa special endapo nitamalizia hicho kiwango 500,000 na 15,000. In case nikishindwa kumalizia, maana yake hiyo inakuwa ni technique sub. Kwa hivyo siwezi kufanya mtihani wowote, na maana yake huu mwezi mzima, I mean hii semester nzima hapa nyuma inakuwa nimeipoteza bure. Kwa hivyo kutumia nafasi hii au kutumia fursa hii, ninaomba mama zangu mnisaidie katika swala hilo. Tunajua umuhimu wa elimu. Hasa kwa sisi ambao tunakuwa tumetokea katika makao kama haya, tumehangaika kuanzia huku chini mpaka tunapofika hapa, afu kufika huku juu ndo tuje kukwama, tunaona maumivu yake. Kwa hivyo natumia fursa hii kuwaomba nyie na wadau wengine mnisaidie katika hicho kiwango niweze kufanya mtihani huo mwezi wa 9 ili niweze kuendelea na elimu yangu. Tuna ndoto nyingi za kwetu na kuwasaidia wenzetu kama mnavyowaona. Sisi ndo wakubwa hapa, tumeanza nao chini na tuna imani ya kwamba wao ndoto zao zipo migongoni mwetu. Ni sisi ndo tunatakiwa tufanikiwe na sisi ndo tuje kuwasaidia hawa wengine.
Kwa mimi nashukuru sana katika kituo hiki, kimenisaidia katika kunisomesha mahitaji mbalimbali, yani mahitaji mbalimbali yamenisaidia ikiwemo mavazi, malazi, masuala ya ada za shule kipindi kile, masuala ya uniform nini imenisaidia. Lakini mimi nilifanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana nikapata wastani wa division 2.21. Serikali ikanichagua moja kwa moja katika chuo cha usimamizi wa fedha pale IFM kwa ajili ya kusoma kozi ya Computer Information and Communication Technology. Lakini changamoto kubwa inatukabili katika kituo hiki ni swala zima la ada. Katika chuo ambacho nimepangiwa gharama zake ni 1,045,000 kwa mwaka mzima. Lakini kutokana na kituo hiki hakina ufadhili wa kudumu, hivyo basi tunaomba mtu yoyote atakayeguswa na jambo hili aweze kuwasaidia walezi wetu ili apate kutuendeleza na zaidi na zaidi kama ilivyokuwa huko mwanzo. Rabbi zidna ilman warzuqna fahama. Rabbi zidna ilman warzuqna fahama. Rabbi zidna ilman warzuqna fahama. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako, kwa ukubwa wako, wajalie wageni hawa walojitolea kuja hapa, wazidishie, uongezee katika maisha yao na wafanye wepesi ya Rabbi, kila penye uzito waweke wepesi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Akram Tesua,